Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwenye operesheni zetu. Kwa jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata wahalifu watatu ambao walikuwa wanatafutwa kwa kutenda matukio ya mauaji katika wilaya za Gairo, Kilosa na Kilombero. Na miongoni mwao ni sehemu ya wahalifu wale tunaita vishandu. Watuhumiwa waliokamatwa ni Faraji Raymond Mwadanda, yeye huyo ana umri wa miaka 36, ni mpiga debe wa stendi na mkazi wa Kibaoni ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumuua mke wake aitwaye Florenciana Edmund Kamunarero. Yeye ana umri wa miaka 38, mkatisha ushuru wa stendi ya mabasi na mkazi wa Kibaoni. Mtuhumiwa huyu alitenda tukio hilo Julai 10, 2025 usiku baada ya kutokea ugomvi kati yake na marehemu, ambapo alikuwa akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine katika eneo lao la kazi. Wote hao wanafanya kazi eneo moja, kwa hiyo walikuwa wanatuhumiana hivyo. Mtuhumiwa alimuua marehemu kwa kumchoma na kitu chenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumtelekeza ndani ya nyumba yao na nyumba yao waliokuwa wakiishi. Tukio limebainika Julai 11, 2025 usiku baada ya marehemu kutokupokea simu alizokuwa akipigiwa na kutoonekana kwa siku nzima isivyo kawaida yake. Kwa hiyo majirani zake waliingiwa na wasiwasi na kuamua kufika kwenye makazi yake na kubaini kuwa tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo taarifa za tukio hilo zilifikishwa polisi, ambapo upelelezi ulianza mara moja, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtuhumiwa. Mtuhumiwa alikamatwa kijiji cha Sakamaganga, kata ya Siginali, akiwa amejificha akijiandaa kutoroka kwenda mkoani Arusha. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi baina ya hao watu wawili. Aidha, amekamatwa Mayunga John Mayunga, yeye ana umri wa miaka 34, mkulima mkazi wa Kitete, kitongoji cha Mji Mpya, kata ya Magole, wilaya ya Kilosa, ambaye alikuwa anatafutwa kwa kosa la mauaji ya Halifa Mijuho Abdalla mwenye umri wa miaka 19, mkulima, dereva bodaboda, mkazi wa kitongoji cha Shuleni, kijiji na kata ya Kitete, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa. Tukio hilo lilitokea Julai 3, 2025 asubuhi huko maeneo ya Mji Mpya, kitongoji cha Shuleni, kijiji na kata ya Kitete, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Awali Julai 2, 2025, mtuhumiwa huyu alimkodi marehemu kutoka kijiji cha Msowero kwenda kijiji cha Kife akiwa anaendesha pikipiki isiyokuwa na namba za usajili, lakini ikiwa na chassis namba LC 6 PC JK 20 S 0073894. Wakiwa njiani, mtuhumiwa alimnyang'anya marehemu pikipiki hiyo na kumshambulia kwa silaha yenye makali hadi kusababisha kifo chake. Mtuhumiwa baada ya kutenda tukio hilo alitoroka kuelekea mkoa wa Singida, ambapo akiwa eneo la Kintiku, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, aligongwa na gari na kuumia sehemu mbalimbali za mwili wake. Kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata, alipelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu. Mtuhumiwa alikamatwa na kusafirishwa. Kwa hiyo akiwa hapo hospitalini tulipata taarifa na mtuhumiwa alikamatwa na kusafirishwa hadi hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuendelea na kesi yake, huku akiendelea na matibabu. Hata hivyo, akiwa anaendelea na matibabu, hali yake ilibadilika na kupewa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Na taarifa nilizonazo ni kwamba amefariki wakati anaendelea na matibabu Muhimbili. Kwa hiyo ndugu wa marehemu wanasubiriwa kwa ajili ya taratibu zingine. Lakini vile vile amekamatwa David William Makau mwenye umri wa miaka 35, huyu ni mkulima na mkazi wa kata ya Chigera, wilaya ya Gairo. Huyu mtuhumiwa alikuwa akitafutwa kwa tuhuma za mauaji ya Wilson Dastan Simeon miaka 38, ni mjasiriamali mkazi wa Ukwamani, wilaya ya Gairo. Tukio ambalo lilitokea Juni 23, 2025 usiku huko katika eneo la Kwakuta, kijiji cha Ihenje, kata ya Chigera, wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro. Siku ya tukio, mtuhumiwa alimpiga marehemu kwa kitu butu wakati akiwa anaendesha pikipiki, ambapo alipoteza uelekeo na kuanguka. Baada ya kuanguka, alimvamia na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababisha kifo, kisha kuiba pesa na mali mbalimbali za marehemu. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alitoroka na kwenda kujificha kwa awala yake eneo la kata ya Sultani area iliyopo manispaa ya Morogoro hapa. Kwa hiyo baadaye alitafutwa, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro lilimtafuta na kufanikiwa kumkamata akiwa amejificha hapo, na saizi anaendelea na uchunguzi wa kesi yake. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Morogoro pia linachunguza tukio la mauaji ya Restuta Patrick Walela. Huyu ana umri wa miaka 50. Huyu ni mkulima mkazi wa mtaa wa Efata, kitongoji cha Manzese B, Kilosa mjini. Hili limetokea jana.
Kata ya Mkwatani, wilaya ya Kilosa, lililotokea usiku wa kuamkia Julai 13, 2025. Ni kwamba marehemu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye makali maeneo mbalimbali ya mwili wake na mume wake aitwaye James Daudi Lugembe, yeye ana umri wa miaka 55, ambaye naye amekamatwa, huku chanzo cha ugomvi ni mume akimtuhumu mkewe kutotunza familia na huku mke pia akimtuhumu mumewe kwa ulevi na kurudi nyumbani usiku wa manane. Kwa hiyo usiku ule kumetokea ugomvi kati yao hapo wale wawili, na ni sasa baada ya mwanamke kuwa amechelewa kurudi nyumbani jana ile. Kwa hiyo katokea ugomvi, lakini baadaye ikawa umetokea hilo kilichotokea kama mwanaume yule akamjeruhi mwanamke yule na akawa amemuua. Kwa hiyo asubuhi ile watoto wale kwenye nyumba pale ndio wamekuja kutoa taarifa, na yule mwanaume alijaribu naye kujiua kwa sababu alikunywa vitu tunavyodhania kama ni sumu, na sasa hivi bado yuko hospitalini, ile hospitali ya wilaya ya Kilosa pale anaendelea na matibabu, lakini akiwa chini ya uangalizi wa polisi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.